Oletenges, NTV.
Na mtazamaji, Rais William Ruto kwa mara nyingine amewatetea maafisa wa polisi dhidi ya madai ya mauaji na kutumia nguvu za kikatili wakati wa maandamano ya kuipinga serikali. Haya yanajiri siku moja baada ya Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome kushutumu upinzani kwa madai ya kukodisha miili kutoka kwa hifadhi za maiti na kudai kwamba ni wafuasi wao wameuawa na polisi. Wakati huo huo, viongozi wa upinzani wameshutumu ziara hiyo ya rais huku wakidai ni siasa tu. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto alianza siku ya mwisho ya ziara yake ya siku 5 katika eneo la Mlima Kenya kwa kuzindua hospitali ya Naro Moru Level 4 huko Kieni, kaunti ya Nyeri. Ruto alithibitisha hisia za Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kuhusu madai ya ukatili wa polisi.
Anakuja kudanganya vijana, watoto wa watu wengine, ati kubeba mawe, kupiga polisi, kuharibu mali, kuharibu biashara, kuchoma barabara. Kama mtu anataka mambo hiyo iendelee, alete mtoto yake na bibi yake wakuja wabebe mawe wapigane na polisi.
Huku ziara ya Ruto ikikamilika, viongozi wa Mlima Kenya wamepongeza ziara yake wakisema itachochea maendeleo katika eneo hilo.
Hiyo hatuwezi kusema na kusahau kukushukuru kwa vile umeamrisha. In 2 weeks madaktari wao wameingia hii hospitali yetu ya Kieni.
There has been a host of very, very many things that we have discussed with the president, and we are also very happy that he held his cabinet meeting here.
Kwa upande mwingine, viongozi wa upinzani kutoka Mlima Kenya wameshutumu ziara ya rais kutoka eneo hilo wakisema kwamba ni mpango wa kuendeleza siasa za pesa nane.
Tuko na uchungu mkubwa sana ya kwamba nchi yetu inaendelea kuporomoka. Ile tunaelezwa tu ni vile hawa wanataka viti, sijui nani anataka nini. Wakenya wanataka waweze kujimudu kwa maisha yao.
Launching projects that have been built by the county governments. For example, the Naro Moru Level 4 hospital that was built by the county government of Nyeri. Also, launching projects, some of which were completed more than 2 years ago.
Wakazi wa Mlima Kenya pia walitoa maoni yao kuhusu ziara ya rais.
Kwa sababu amekuja hapa Nyeri akatuambia vile atatufungulia hii barabara ya dual carriage ipitie Nyeri.
Tungetaka tu yale tu ametuahidi aendelee kutufanyia kazi.
Kwa tunatarajia rais atapunguza bei ya mafuta ndio tupate kazi.
Wakazi wa Mlima Kenya sasa wanangoja kwa hamu na gamu kutimizwa kwa ahadi zilizotolewa na rais katika ziara yake ya siku 5. Margaret Kimathi, NTV.
Asante sana Margaret kwa taarifa hiyo.